Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2022 2023 ambao tumetoka kutazama siku ya leo majira ya saa 12:15 jioni kwa saa za Afrika Mashariki ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba wakiwa wenyeji katika dimba la Mkapa wakiwaalika Geita Gold kutokea mkoani Mwanza. Kwa upande mwingine, mchezo huo umeweza kumalizika mara baada ya klabu ya soka ya Simba kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 3-0 mbele ya Geita Gold. Ifahamike Simba waliweza kucheza kurudisha imani ya mashabiki wao, na kwa upande mwingine Simba wakaweza kuondoka na magoli 3, alama 3 mchezo wa kwanza wakiwa nyumbani dhidi ya Geita Gold. Kabla ya kuendelea mbali, kama umefurahia ushindi wa Simba siku ya leo, hebu gonga like hapo kisha tuende sawa. Ifahamike klabu ya soka ya Simba katika dakika ya 36 waliweza kupata faulo mara baada ya mwamba wa Lusaka Clatous Chama kuchezewa rafu na mchezaji Augustine Okrah akiingia akichukua nafasi ya Jonas Gerard Mkude akaweza kupiga faulo hiyo na kuisaidia klabu ya soka ya Simba kupata bao la kwanza, na ni bao lake la kwanza kunako ligi kuu ya NBC. Augustine Okrah ndiye mchezaji wa kwanza kufunga goli la kwanza la Simba msimu mpya wa mwaka 2022 2023, na mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipenga chake, basi Simba ilikuwa ikiongoza goli 1-0 wakati wa half time. Na katika kipindi cha pili dakika ya 61 kwa mara nyingine tena mwamba Lusaka akadhihirisha ni mfalme ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Aliweza kutengeneza pasi safi mara baada ya Wanda Kid Peter Banda kumpenyezea pasi ya mpenyezo na Chama akaweza kupiga cross hiyo na Moses Phiri akaweza kufunga bao lake la kwanza akiwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi dakika 61, na likawa bao la pili kwa klabu ya soka ya Simba. Lakini katika dakika ya 79 Augustine Okrah aliweza kusababisha penati mara baada ya kuchezewa faulo ndani ya boksi na mwamba Lusaka Clatous Chama akaweza kupiga penati hiyo na kuifanya Simba kupata bao la tatu, na mpaka mwamuzi wa kati Ahmed Arajiga anapuliza kipenga chake, basi Simba wamefanikiwa kuibuka na alama 3 na kwa sasa ndiyo vinara katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wakiwa na alama 3, magoli 3. Kwa hiyo Simba kwa sasa ndio vinara katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, huku timu ya pili ikiwa ni Mbeya City ambao wameshinda goli 2-1, na nafasi ya tatu ni Young Africa ama Yanga, wao wakiwa na alama 3 wakiwa wamefunga magoli 2 na kuruhusu goli 1. Mara baada ya mchezo wa Simba na Geita Gold kumalizika, kutoka kwa mchambuzi wa soka nchini Tanzania Ali Kamwe ameweza kutuletea mambo 10 aliyoyaona katika mchezo huo. Tukienda kuanzia Ali Kamwe, jambo lake la kwanza anasema hivi: pointi 3, mabao 3, clean sheet. Simba abak, ushindi wenye faida kubwa kwenye kujenga hali ya kujiamini kwenye kikosi. Jambo lake la pili, Zoran ni kama alisubiri kuona Geita mpya inavyofanana, alivyowaona akawasha taa nyekundu. Sabu iliyobadili mchezo ni ile ya Mkude kuingia Okrah. Kwa nini? Jambo lake la tatu, Geita walikuwa na mpango wa kuzuia kwenye mid block wakiwa kwenye umbo la 4-4-2, lakini baadaye wakalibadili kwenda kwenye low block kukabia chini. Hapo ndipo Zoran aliporusha karata yake kwa kuleta mtu anayeweza kutembea na mpira na sio kupiga pasi. Jambo lake la nne, Okrah ana uwezo mkubwa wa kuficha mpira akikimbia. Kasi yake ilikuwa silaha ya kuivunja laini ya pili ya ulinzi ya Geita, kuvamia eneo la tatu la mwisho la uwanja. Mkude na Chama, Simba ilipiga pasi, Okrah akaleta kasi. Jambo lake la tano, sabu ya Okrah ni kama ilipelekea ujumbe kwa Minziro kuwa sasa mchezo uko wazi. Simba katikati wana kiungo mmoja tu mwenye uwezo wa kukaba Kanutu pekee. Nini alifanya Minziro? Jambo lake la sita, akadandia mtumbwi wa vibwengo, akamtoa Okoyo na kumleta Chikola. Geita nao wakafungua mchezo. Quality ikatakiwa kuwa mchezo, faida ikawa kwa Simba hapa.
Jambo lake la saba, Chama what a player, ile ni sanaa ya soka, mpira uko kichwani mwake, mguu ni maamuzi. Kwenye nusu nafasi bado anaweza kunusa hatari kwa mpinzani, asisti ya kwanza msimu huu. Jambo lake la nane, George Mpole na Ayubu Lyanga walipoteza linki yao, walicheza kwa presha kubwa na kushindwa kutumia faida ya Edmund John uwanjani. Henoki alipovutika upande wa kushoto, Mpole na Lyanga walitakiwa kuiona hiyo kama faida kwa kutengeneza movement nyuma yake. Jambo lake la sita, Peter Banda anajua boli. Nimependa pia jitihada za Sako. Rudia tena litazame lile bao la Phiri, unaona rahisi namna alivyofunga, lakini ile movement aliyoifanya inakupa jibu ni mtu hatari kiasi gani. Jambo lake la 10, Kelvin Nashon akampigia makofi. Kipa Geita anatakiwa kuongeza umakini zaidi, mechi kubwa huwa zinaamuliwa na details ndogo ndogo sana. NB akaandika Chama mmoja ni sawa na deshi deshi. Hebu jibu wewe, saa mmoja ni sawa na nani wangapi? Hebu nenda eneo la comment hapo ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.